Producer na mwanamuziki Mocco Genius. Sasa producer na msanii wa Bongo Flava Mocco Genius ni moja kati ya maproducer ambao walishiriki kikamilifu kabisa katika kuandaa album ya msanii Jux ya Kings of Earth, na hapa anatuelezea ushiriki wake katika maandalizi ya albamu hiyo, lakini pia na maisha yake ya muziki kwa sasa.
Kwanza mawe makali sana, lakini pia mimi ni miongoni mwa producer ambao tumeshiriki, lakini pia Brother Jux ni miongoni mwa watu ambao tunaheshimiana sana. Kwa hiyo nilishawahi kusikiliza hizi ngoma nyingi na zingine ambazo humu hazipo kabla hata sijakuwa tayari kuwa released. Kwa nini katika mazingira ya kuchagua ngoma zipi na zipi zitakuwa zinatakiwa zipite. Kwa hiyo mimi nahisi ni miongoni mwa wenye baraka ambao tumesikiliza hizi ngoma nyuma kidogo kabla. Kwa hiyo noma sana, album ni noma sana, ilipangwa vizuri, arrangement nzuri kama unavyoona, kila siku tunazidi kuona vitu vipya. Kama leo kuna watu fani maalum, lakini vibe ni kubwa sana.
Mipango yako ya mziki vipi? Na umekuwa ukitoa kazi mara kadhaa hapo, unaona kuna mafanikio, nyimbo zako zinashika, watu wanakusikiliza, unajiona kuwa ni msanii mkubwa au uendelee kuwa baki kwa producer? Tuna mziki ni unafanya tu for fun?
Nadhani kwa sababu mziki watu wengi sana wameshabadilishia maisha yao, ni biashara kubwa sana. Siwezi kufanya for fun kitu ambacho watu wengine kinawabadilishia maisha, kinawapa riski. Kwa hiyo naifanya biashara kama watu wengine wanaofanya biashara zingine. Na sioni kama kuna ubaya kwa sababu ukizingatia mimi na tracks mbili toka nimeanza kuimba. Kwa hiyo kwenye nyimbo mbili siwezi kujipima. Bado kipimo kidogo sana kusema eti naanza ku give up sasa hivi, kwa sababu japokuwa ni nyimbo mbili lakini mapokezi ni makubwa, as you can see. Ngoma zimefanya vizuri kiasi chake kwenye kiasi ambacho kama unaanza haziwezi kukatisha tamaa. Kwa hiyo naona kabisa watu hawanitupi mkono. Nimeanza vizuri lakini pia nina mawe Disemba hii najua nitaachia na chupa, kwa hiyo watu waendelee kusupport tu hivyo.
Na tunakushuhudia kwenye makolabo, yale makolabo ni msanii tu amependekeza uwe kwa sababu ndo mwenye mamlaka na studio, unaingiza voko zako bila makubaliano, au wasanii wenyewe tu wanapenda wanasema bwana ingiza, au wewe mwenyewe unasema bwana hii hapa mimi naweza kuingiza melody fulani.
Asilimia kubwa waga nakuwa wasanii. Alafu collab jinsi zinavyokuwaga mara nyingi, kwa sababu mimi waga nashiriki hata kwenye utunzi baadhi ya nyimbo. Kwa unaweza kuta kuna kitu, kuna sehemu wewe ulishiriki kwenye kuiandika tu, alafu msanii akapendezewa na wewe ulivyoimba akataka uache. Kwa sababu mimi nitakwambia kitu kimoja mwanangu. Mimi nimeanza kuandikia wasanii nyimbo nyingi sana kabla sijaanza hata kuimba. Kwa hiyo nilikuwa naandika wimbo mzima, naweka maneno yangu kwenye wimbo mzima na record kila kitu. Alafu msanii akija anavua tu maneno yangu, anavaa mtu mwingine uhalisia kama ulivyo na unaenda. Kwa hiyo sio kitu kipya mimi kusema kweli, kusema labda na pia kwenye wimbo naimba nafanyaje, ni vitu ambavyo nyingi navifanya. Sema tu kwa sababu TDP mwenyewe nimeingia kwenye kuimba, ndio maana kidogo kama inashtua, kwa sababu watu pia hawajazoea hivi.
Lakini za ndani tumepewa faili zito kuwa bwana producer na msanii Mocco Genius kwa sasa bwana anawasimamia wasanii Killy pamoja na Cheed ambao walikuwa chini ya recording label ya Konde Gang. Bwana mzee wetu Mocco Genius, tell us about this bro.
Swala la kuwa manage, kwa sababu mimi kwanza sio manager, mimi sijawahi kuwa na label, mimi sisimamii wasanii. Lakini Killy mimi ni mshikaji wangu, ni msanii ambaye nafanya naye kazi kabla hata hajakuwa Kings Music. Sisi tumetoa nyimbo zingine kabla hata hajakuwa Kings Music, mpaka wameingia Kings Music wakajoin, tumefanya kazi pamoja na Kings Music, Killy na Cheed na wengine. Wakatoka pia wakahamia Konde Music, tukafanya tena kazi na zikaenda zikafanya vizuri alhamdulillah. Na sasa hivi tena wametoka, still tunaendelea kufanya kazi kwa sababu ile mimi ni familia yangu, wala washikaji zangu. Tumeishi maisha mengi sehemu nyingi, kwa hiyo hatuna sababu yoyote ya kusema labda tutakuwa tupo tofauti, kwa sababu mimi sijawahi kuwa members wa label yoyote. Mimi nimekuwa tu producer independent, najitegemea, nafanya kazi zangu. Kwa hiyo msanii akija kwa ajili ya kufanya kazi, nampokea kama msanii na nafanya naye kazi kama mimi ni producer. Kwa hiyo wale ni washikaji zangu, sio wasanii wangu. Si wasimamii, isipokuwa ni washikaji ambao hatujawahi kutupana kwenye maisha yote. Kwa hiyo bado yaani kwangu mimi ni sehemu yao pia. Kwa hiyo tunaweza kufanya kitu chochote wakati wowote. Yeah.
Watu wameiweka kama wewe ndo umebeba kile kijiti chao. Unadhani kwa nini watu wanaona hivyo? Ni ndo hiyo bonde ya ushikaji ambao umeuzungumza. Mmekaa mmezungumza najua. Hem, tuambie wananungunika na nini walipotoka?
Sana sana mimi kwa sababu nipo kwa ajili ya kuwasupport wao, washikaji zangu mimi kama wanavyonisupport mimi. Kwa hiyo kwenye kila movement ambayo wanaifanya nikiona kwa wao ni ya mafanikio mimi naifurahia. Kwa hiyo wenyewe kwa mfano vile wametoka na wako happy, mimi lazima niwaunge mkono wao kwa sababu niko upande wao wao. Kwa hiyo swala la manunguniko, wanasemaje, wanafanyaje, mimi swala langu ni moja tu. Nafsi yako iko na furaha wewe kutoka sehemu fulani au hiki unachokifanya. Akisema tu mtu yuko na furaha, manake natakiwa niiunge mkono furaha yake kwenye kupush kwenda mbele. Mambo mengine sijui ilikuwaje, kafanyaje, nadhani sio vitu vya kudili navyo sana.
Unadhani wako sehemu sahihi au walikotoka ni sahihi zaidi?
Nadhani usahihi wanao wao wenyewe kwa sababu wao ndio wanajua walikotoka, walipo, walipoenda tena na walipo sasa hivi. Kwa hiyo wao ndio wanajua usahihi uko sehemu gani. Yeah.
Tuachie wao. Wao ndo wanajua.
Tuache wao, wao ndio wanafahamu kila kitu.
Tunasikia wewe ndo unawapotosha, unawavuta. Mnatumika ndugu zangu. Acha wewe bwana.
Hamna bwana, hamna bwana. Sio hivyo. Sio hivyo.
Kweli. Unamwambia nini Harmonize?
Mwamba mjeshi mtu mbaya, my brother. Salute. Salute pia.